Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu naanzia mwaka 2019. Tangu nilipokutana na, kabla sijaanza kumuita baba, nilikuwa nimuona kama brother. Nilikuja na ndugu yangu Edmund, alinileta pale. Bwana, nimeona mdogo wangu kuna mtumishi huko baada ya kakaangu kutoka kwenda. Si ndio? Kuna vitu ambavyo alitabiriwa akaniambia. Nikasema ngoja niende na mimi nione ni kweli. Mimi si ndugu yake kwa connection. Nikakuja roho kutoka kwa baba ni baba zenu, upande wa baba yako, roho zile zinasumbua. Hapo akaniambia kwamba hiyo ikapita. Akasema hii inaweza ikawa kweli. Nikanoti, mimi nikaa na noti. Shida hii, yes. Kaa nikiwa naomba najua na shida fulani fulani fulani. Endelea kusali, endelea kusali. Na siku tena baba hivyo hivyo akana kutabiria, umeona? Kutabiria akaja akakutana na mimi akaniambiaje? Johnson, naona kama screen. Umeona? Alafu ile screen naona kama technician, yani alafu naona kuna moto. Mimi ndo nikanoti.
Nikawa naona screen, alafu ile screen kwenye screen naona technician.
Technician kama vile ufundi fulani hivi.
Fundi fulani.
Nikanoti. Sikataka kuacha. Ndio 2019. Kwa maana nilikuwa napiga mtihani wangu wa mwisho wa form 4 hapo. Sasa siku hiyo tulikuwa tunakalia kiti, ilikuwa kiti tunakalia. Kila mmoja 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 tutabiria. Baba akafika pale akatabiria, mwanangu, naona kuna pasi, naona mtihani wako unaenda kufaulu, naona pale alama ya nini? Ya moto. Mimi nikanoti. Baada ya kunoti hapo sasa, nilipomaliza hapo sasa nikaamua kuposti kwenda sasa chuo kwenda kusoma. Nikasema kwa sababu baba kuna kitu aliona, na mimi ngoja nikasomee kile kile ambacho kitu baba ameona. Nikasoma 2020, 2022, 20 ngapi? 23 nikamaliza. Nilipomaliza tu matokeo yametoka juzi, nikamfaulu vizuri. Baada ya kufaulu vizuri, sijakaa hata kidogo, nikapigiwa simu. Kuna watu wanahitajika wapi? Kazini. Na mimi nikawa mmoja wapo. Sijataka kumwambia, akasemaje hapa natembea kwa baba, simwambii baba, ninajua mambo yashanyooka. Nikafika pale, fanya interview fresh vizuri, nikapita. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Sio kwa aibu. Kazi yangu ya kwanza nikapita kwa interview, nimeanza kazi sasa hivi.
Yaani ndio kazi ya kwanza, interview ya kwanza, na umepita.
Nimepita.
Na upo kazini.
Na kampuni ambayo nilikuwepo yani.
Mungu
Yaani kampuni ambayo si ni ushuhuda au si nisubiri utimie. Yaani kuna siku nakumbuka tulikuwa tunaomba hapa kwenye, si mimi nipo katika kamati ya nini ya maombi ya ununuzi wa eneo. Sasa tunaomba tulikuwa tumepoteana kidogo. Sasa Mungu nani Esther alikuwa anatuongoza, alikuwa anasema ombeni, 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 kila mtu aombee, yani nafasi yake ile kuwepo, umeona? Sasa mimi naomba, baadaye sasa nashangaa baada ya kuombea nafasi ambayo ilikuwepo, nashangaa kitu kingine kinakuja. Umeona? Kinakuja kitu ambacho cha technician, masuala yangu ya ndio yanakuja hapa kati tuombee masuala ya ndio majukumu yangu mengine ya uhamasishaji. Baada ya kuomba sana nikashangaa naambiwa na hicho pia nifanyaje?
Kiombee.
Nikiombee, umeona? Kabla ya kwenda kwenye kazi. Baada ya hapo sasa mimi nilikuwa napenda ni yani katika upande wangu wa kazi nibobee katika upande wa nini? Wa masuala ya umeme, kwa sababu mimi nafanya vitu vingi, umeona? Na operation nyingi nyingi. Ila nitamani kwenye upande wa umeme. Nilipoona kitu hicho, sasa Mungu, mbona umezungumzia masuala ya umeme? Mimi nikapitia masuala ya umeme, nikawa nasoma zangu masuala ya umeme, nasoma masuala ya umeme kabla ya kazi. Baadaye sasa inakuja kazi, napewa kwenye kampuni ambayo inazalisha vitu vya umeme. Pale ni Emita, Kinondoni pale. Inazalisha masuala ya insulators nini, connector za kwenye umeme, mita zile za kwenye umeme, zile switch nini, ndio tunazalisha hivyo vitu.
Yaani ndio mnatengeneza. Yaani mwamba fulani hivi unatengeneza ile madude.
Sasa ndio nikashangaa, nikawa mashine fulani hivi, yani ambayo sijawahi kuziona, lakini nimeweza kuoperate fresh, nimemshuhudia Mungu yani. Kwa mara ya kwanza, lakini kuna kitu nimekifanya cha tofauti ambacho hata wenzangu wa nyuma walipokuja, yani mimi ndo nikawa kama nimefungua mlango wa wengine kufika kufanya vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hapo.
Bwana asifiwe sana. Bado naendelea tayari. Haya, sasa sikiliza. Unajua huyu nimesema nipige naye picha. Sawa, nisikilize nakwambia unabii mwingine kwa sababu kuna hali naisikia ndani yangu. Kuna anointing ya kinabii naisikia. Wakati mwambia nipige picha afu baadaye na kuposti, mimi sio mjinga, siwezi kukuposti bure. Ukiona nimekuposti jua kuna kitu nimeona. Nimesema hivyo ni hivi, nilichokuwa nakiona nimekuambia hapa kwamba kama tunafika utani zile milioni 500 kwenye vile vifaa. Sio unaniona? Unanielewa vizuri? Unanipata?
Nakupata.
Ni kama hivi, nilikuwa nakuona hivi, ni kama mmekaa kwenye ka ofisi. Kompyuta ile naona ile kompyuta zile desktop zile ya rangi ya silver rapato si ya hadaya. Yaani niko hivi. Kuna namna Mungu ameniwekea picha vizuri. Sawa? Kwa sababu nilichokuwa nakiona, ninaona ile mimi ni kama nimesimama hivi, ni kama wewe umekaa kwenye kiti, mbele ni hivi, ila wewe hujakaa hivi, umekaa kwa hivi.
Kama kompyuta iko hapa, sijui naeleweka hii picha. PC iko hapa, yaani mimi ile desktop iko hapa. Nyuma imeandikwa HP. Mimi naiona kwa nyuma, sioni kule unachokiangalia wewe. Alafu ni kama unaongea na watu hivi. Ila wale watu unaongea nao ni wawili, wamekuja wanaongea na wewe. Lakini mlikuwa mnaongea issue ya pesa. Ya pesa kwa ajili ya kuagiza nini? Vifaa kutoka wapi? Nje. Lakini kwako walikuja ni kama wewe mmiliki wa nini? Kampuni. Lakini vifaa nilivyoona, mimi sijui ni kifaa gani, ila niliona hivi chuma fulani hivi refu yenyewe, hicho yenyewe ni rangi ya, unajua kile chuma ambacho kinang'aa fulani nyeupe, sio rangi silver ile, kinafanya kama kinaenda hivi, kitu chake kama kina sijui ni nini, kama kina pampu hivi, unaelewa? Mimi sijui ni dude gani, ila ninaona kama kuna pampu hivi, afu huku ina dude fulani yani hivi, huku refu ukifanya hivi inaingia kwa ndani, afu kuna dude fulani huku nyuma, huku nene nene, nashindwa kujielezea. Kama haitakuwa, njoo uniambie wewe Musa na rekodi. Kama haitakuwa, mimi nitakuwa nabii wa uongo. Ila kama Mungu wangu ni Mungu aliye hai, itatokea. Watch me, watch me, watch me. Nilipokuwa naongea naye, ghafla nilisikia ndani yangu roho ile ya kinabii imeinuka. Sio, nielewa, sijui hata nataka kushuhudia nini. Na wewe umemsikia amesema hapa kwamba yeye aliamua kufanya nini? Kunyamaza. Ili asifanye nini? Asiniambie, kwa sababu anajua natembelea upako. Sasa ile imani yake kabla hajashuhudia, mimi ndani yangu nilikuwa nasikia, ndio nikampa mkono mpiga picha na mimi, kwa sababu shuhuda ya kwanza itakuwa ni mwanzo wa shuhuda nyingi. Ikiwa Mungu wangu ni Mungu aliye hai, ataianzisha safari.
Amina.
Lakini atakupa connection na mtu mmoja mweupe kama nini? Wanaitwaje hawa? Sio Wahindi, Wamanga sijui. Manga koko sijui wanavaa ile madude. Afu na mandevu. Haya basi, huyo anavaa madude hayo, huyo huyo utamjua wewe. Sawa? Atafanya naye, ataona uzuri wa huyu, atampenda. Atakuwa na hicho kibali. Alafu yeye atampa kama wazo pale mzee ni kwamba Mungu amemleta mtu mkuu wako. Wewe ni ikiwa Mungu wangu ni Mungu aliye hai, yeye aliyemtoa huyo 2019 akamleta leo ashuhudie. Kama nilivyosema katika unabii, hilo jambo litatokea katika jina la Yesu.